Lakini kikubwa ni kwamba tunataka vipaji. Amezungumza mwenyekiti swala la kupata timu hapa Kahama. Nina uhakika kwamba mipango inaendelea ya kuhakikisha kwamba kwanza uwanja huu tunaurekebisha unakaa vizuri, ili mojawapo ya kazi kubwa tuombe mechi zingine kubwa ziwe zinafanyikia Kahama. Hii itasaidia vijana wetu kupata morali wa kucheza mpira. Mimi nina uhakika watu wetu wa kusaidia, sponsorship ipo. Tuko na dada yetu hapa Comrade Mgeni ambaye ameshaanza hata kabla hatujamuomba. Ninajua tutakapomuomba wakati huu ambao sasa tunapata timu ya Kahama ambayo inaenda ligi kuu, nina hakika akishirikiana na wadau wengine tutafanikiwa. Wako wabunge wetu huko mbunge wetu hapa mjini Profesa Kishimba ana uwezo mkubwa wa kufanya hiyo kazi. Yuko mbunge wetu Idi Kasim Idi ambaye yuko Msalala, naye ni mtu mzuri kwa kusaidia timu hii. Lakini yuko mbunge ambaye ameshaanza tayari kusponsor hii kazi ambaye ni mbunge wetu wa Ushetu Mheshimiwa Cherehani. Kwa kweli mimi naamini kwamba upande wa sisi kama serikali tuko pamoja nanyi katika kuhakikisha kwamba tunatafuta watu ambao walioko ndani ya Kahama, nje ya Kahama na nje ya nchi kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaingia kwenye soka lile la juu kabisa la ligi kuu. Kama sehemu zingine wanaweza, kwa nini sisi tushindwe? Sisi tuna uwezo mkubwa kabisa, cha msingi ni kujipanga. Kwa mimi leo naomba niwapongeze sana washindi, na kwa kweli niko tayari na ningependa mara kwa mara tukawa tunapata mashindano haya. Wakati mwingine tunagombea mbuzi, wakati mwingine ng'ombe, wakati mwingine fedha, wakati mwingine chochote. Maadamu tuhakikishe kwamba tunakuza vipaji na huu mji usipoe muda wote. Na uhakika wakati huu ulikuwa wakati wa masika, inawezekana ushiriki mdogo, lakini na uhakika utakapoanza wakati wa kiangazi kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 yatakuwepo mashindano mbalimbali. Na mimi naahidi mojawapo ya mashindano nitajaribu kuweka ushindani ili kusudi tugombanie kama ni fedha au ng'ombe, vyovyote. Kwa hiyo mjiandae kupata burudani watu wa Kahama, na tunajua kabisa kwamba maandalizi mengine wapo watu wetu Gold FM, sauti ya dhahabu watashiriki nasi katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Sasa niko tayari kuwapa zawadi yenu washindi, na sijajua kama ni fainali maana yake wako mshindi wa kwanza na wa pili, sijui kama wako na watatu. Lakini kiukweli binafsi nimefurahi sana kushiriki, na ningeweza kumchagua yoyote aliyekuwa mgeni rasmi, lakini mlivyonichagua mimi nilipenda sana. Lakini niahidi kwamba mimi pia ni mchezaji wa mpira, winga namba 11 ya kutegemewa. Wakati wa mchezo uliopita sikuwepo, lakini nategemea tutakutana na watu wetu veterani wenzangu, tutacheza. Tutacheza tuone namna ipi tunaweza ninaweza nikafunga goli ambalo ni la hatari sana. Kipa jiandae siku hiyo. Yaani kipa wewe uamue tu mmoja, ukiona mpira unakuja usidake, maana utageuka kuwa mshale. Huo utaweza kudaka. Asante sana, niko tayari sasa kukabidhi kombe. Asante sana.